Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana. Wa ba'd. Ndugu Waislamu, ndugu mahujaji watarajiwa, leo tuna mada muhimu sana ambazo zinahitaji kuzingatiwa vyema. Ya kwanza ni iliyomaliza ambayo ni ya kuwatii viongozi. Ataatul umara, viongozi waheshimiwe na wafuatwe kwenye safari. Tumeona falsafa ya Uislamu namna ilivyopanga vipi watu wanapokuwa pamoja wamteue kiongozi na wawe wanamsikiliza. Msafara wetu una katibu, unakuwa una mwenyekiti na wengine mashehe na kadhalika. Inategemea safu yao mwisho wanaipangaje katika kusafiri kwa mujibu wa utaratibu wa ofisi ilivyokuwa imefanya maamuzi kwa mwaka huo. Sasa ni mada muhimu. Mada yetu ya pili ni subra, tunaita aswaburu subra. Hizi ni mada mama hizi. Unapotaka kuizungumza subra katika hija, kwanza ufahamu hija yote. Wanasema iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kabla sijatoa maana ya subra na vigawanyo vya subra, halafu tuelezee fadhila za subra na umuhimu wake katika ibada ya hija. Lakini wanasema kwamba iko hadithi inasema kwamba alhaju jihadu, alhaju jihadu, hija nini? Ni jihadi. Alafu kuna maneno muhimu. Kuna mama mmoja alimwambia Mtume swalla sallam, kwa nini sisi wanawake hatupigani vita kama wanaume? Hatuendi vitani tukapigana vita wakati huo? Kwa nini na sisi hatupigani vita kama wanavyopigana wanaume? Mtume anaulizwa na kina mama, akawajibu la kunna afdhalul jihadi, nyinyi mna jihadi bora kuliko hiyo ya kwenda kupigana kwa risasi na panga. Nyinyi wanawake, la kunna afdalu aljihadi, mna jihadi bora zaidi kuliko hiyo watu wanaokwenda vitani. Akawaambia Mtume salama kwamba ni alhaji, kwenu nyinyi hija ndiyo jihadi bora kubwa zaidi kuliko hiyo ya vitani. Kwa hiyo utaona hapa kuna falsafa ya hija kuitwa nini? Jihadi. Na neno jihadi kama lilivyo, jihadi inatokana na juhudi pia. Kuna tabu, kuna shida, kuna mashaka, kuna mitihani. Hija sio starehe. Sasa hivi ndo kunatengenezwa mambo ya starehe. Mambo ya starehe. Kuna mwaka mmoja tuko kule Maka, tukasikia kauli imetolewa katika zile nizamu za serikali kwamba wanafikiria kutengeneza lifti katika tawafu. Yaani ile sahani ya tawafu pale chini pale, ile sehemu tunazungukia Alkaaba, itengenezwe lifti moja kubwa imeenea mahala pote pale. Mkipanda tu pale kwenye ile lifti, ukiingia tu kwenye suhuni Alkaaba unazungushwa bila wewe kuzunguka. Inawezekana ukawa umesimama tu unapelekwa. Wanasema wanafikiria kufanya kitu hicho ili iwe wanatufu watu kwa muda mfupi, watu wengi wanatoka wanakwenda zao Safa na Marwa, wanaingia wengine, kwa sababu kuna msongamano. Umeona mambo ya kileo hayo ilikuwa fikira wamezungumza, lakini hawajawahi kuifanyia kazi kwamba walete lifti kuwe kuna mazingira kama haya. Hija ya Mtume na hija yetu sisi tofauti. Sijui tumefahamiana. Hija ya Mtume ni kubwa sana, ndio maana tukaambiwa kwamba anayefanya umra mwezi wa Ramadhani analipwa malipo kama amehiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hija ya mwezi, umra inayofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani, malipo yake kama umefanya hija na Mtume. Maana hija ya Mtume ina malipo makubwa. Mtu aliodiriki na akashiriki, alikuwa pamoja na Mtume kwenye ile ibada. Ile ibada inamulikwa na kuangaliwa na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika kiwango na hali ya juu kabisa ya nuru iliyokuwa ya ajabu. Kwa hiyo na wewe ukiwemo na kuwemo.
Kwenye yale anayopata Mtume katika zile neema, hija ya Mtume anapata malipo ya Mtume ni kufanya hija, ni kufanya umra mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hija ya Mtume ni hija kubwa, ilikuwa tukufu sana, tofauti na hija zetu za sasa. Kwa sasa hivi kuna mambo, kuna maboresho kama haya. Siku hizi kwenye mahema ukiingia kuna viyoyozi kama hivi. Sisi tumefahamiana. Kuna maisi yale makubwa yale yanakupepeni mpaka kero. Yaani mkiingia mwanzo kwanza mnapewa yale mablanketi gani sio yale majaketi yale ya kujifunikia yale. Maana yake hamkaliki humo. Alafu baadaye tuna change, kutakuwa na joto kiasi fulani, yale yanapungua power ile. Sisi tumefahamiana. Lakini mwanzo mkiingia asubuhi humo hamkaliki. Mna midude kasi mashine za kusagia nini zile zina nini zinasukuma ile baridi. Kwa kuna raha kama hizo kwenye mahema. Tofauti na wakati wa Mtume walikuwa hawana vitu hivyo, hawana umeme, hawana chochote. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo hija zetu unaweza kusema wakati mwingine zina raha sasa hivi. Kila unapokwenda kwa basi, unakwenda kwa ndege, unalala, hasa ukiruka hapa ukiamsha unaambia ushafika Jida hivyo masaa 4, wala hata habari huna. Toka ulipopanda ndege saa 5 usiku Dar es Salaam au Zanzibar, unakuja kuamka karibuni ya saa 9 si saa 10, unaambia uko Jida, kumbe ulikuwa umelala wala huna habari. Kimya, raha mustarehe. Ukiondoka hapo na panda basi, unaenda zako hotelini, mambo shwari mazuri tu, kila kitu kiko vizuri. Sawa? Sasa hija za sasa hivi ziko hivyo, lakini kiujumla hija ni shida na ni tabu. Ibada zote zile ziko katika mazingira ya falsafa ya shida. Sasa kama hija imesheheni shida, imesheheni tabu, kuna ulazima katika nafsi zetu tukafanye tarsikhi, tukapanda katika nafsi zetu malezi ya subra. Zile nafsi zetu zikawa zimezungukwa na zimetawaliwa na nini? Na subra. Lazima kuwe kuna kitu hicho. Yaani kwenye hija kama utakosa subra, kuna asilimia kubwa ya kuharibu hija yako. Si mnafahamu haya maneno? Yaani kwenye hija kama utakuwa wewe huna subra, kuna asilimia kubwa ya kuiharibu hija yako. Hija ni kitu nini? Subra ni kitu kikubwa sana na muhimu sana katika ibada ya hija. Tuianze na hii subra. Hii subra katika Uislamu iko kwenye mambo mengi, lakini naomba tuseme tu maana ya subra. Sawa, kwanza maana ya subra. Subra maana yake li neno asaburu. Asaburu, kusubiri. Tunatafsiri kwenye Kiswahili. Maana yake ni alhabsu walmanu. Sawa? Ni kujizuilia na jambo, kujifunga na jambo na kujizuilia na jambo. Sawa? Kujifunga na jambo na kujizuilia na jambo. Yaani kwa mfano umesema mie sitoki nje na kaumu ndani. Kule kujizuia na ile jambo, nasema kajisubirisha ndani, kajizuia na kitu hatoki, kajizuia kuto kufanya jambo. Kama mnakumbuka katika mafunzo ya mwezi wa Ramadhani kuna kitu kilikuwa kizungumzwa sana katika masuala ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Inazungumzwa kwamba mwezi wa Ramadhani unaitwa shahru Ramadhan, shahru Ramadhana, shahru sabri. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nini? Ipo hadithi sasa inasema wa huwa shahru sabri, na mwezi wa Ramadhani mwezi wa nini? Mwezi wa subra. Maana yake ni mwezi wa kujifunga, kujizuia watu wakawemo kwenye ibada. Ni mwezi wa kujifunga, wakajizuia, wakaacha nini? Na kuacha maasi. Sawa, umeitwa shahru sabri, mwezi wa kusubiri. Kwa hiyo neno asaburu katika lugha ya Kiarabu alhabsu walmanu. Sawa, ni kujizuia na jambo. Ima umejizuia kwenye ibada, ukasema mie kwenye sala ya tarawih lazima nikazane, kila siku nasali sala, umejizuia hapo. Ni kujizuia, mimi Ramadhani nimefunga sitakiwi kusengenya, umejizuia kwenye jambo hilo. Si tumefahamiana? Ndiyo maana ya asabru kilugha, katika lugha ya Kiarabu, kujizuia na kujifunga na jambo. Hii ndio katika tafsiri ya lugha ya Kiarabu. Ukitaka kutafsiri utapata mambo mengi, lakini tunachukua kitu ambacho kilichokuwa kifupi na chenye kufahamika. Nini maana ya sabru, neno sabru katika lugha ya Kiarabu. Katika sheria ya Kiislamu asabru, wanasema asabru maana yake habsu nafsi, Ni kuizuia nafsi anil maharimi na maharimillahi, kutokana na mambo ya aliyoharamisha nani? Sawa. Kipengele cha kwanza hicho katika maana ya sabru kisheria, maana yake kujizuia na mambo kuizuia nafsi kutokana na mambo aliyoharamisha Allah, ujizuie kwamba usiyafanye. Sawa, panahitaji subra hapo. Halafu kipengele cha pili kwenye hiyo hiyo maana ya subra kisheria, wa habsu nafsi ala taati llahi, na kuizuia nafsi katika nini? Kumtii Allah, katika taa ya Allah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Vipengele viwili tumevipata katika maana ya subra katika sheria. Maana kipengele cha kwanza ni subra, maana yake ni kuizuia nafsi kutokana na mambo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Kipengele cha pili katika maana ya subra kisheria ni kuizuia nafsi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya subra katika sheria ya Kiislamu. Sisi tunafahamiana. Haya, wanachuoni baada ya kutoa hii maana ya subra kisheria, wakaigawa subra, wakasema imegawika subra katika sehemu mbili. Kutokana na hii maana wamesema yankasimu sabru ila qismain, subra inagaika mpaka vigawanyo viwili au mafungu mawili subra. Kipengele cha kwanza ni kile kile kwenye zile maana. Kipengele cha kwanza asabru amaharimi lahi, kusubiri kutokana na mambo aliyofanya aliyoharamisha Allah. Aina ya kwanza ya subra na aina ya pili asabru ala taati llahi, kusubiri katika kumtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi aina mbili za nini? Za subra. Kwa hiyo hapa tumeona vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza tumeona maana ya subra kilugha, maana yake kujizuia na kujifunga na jambo. Lakini tumeona kitu cha pili hapa, maana ya subra kisheria, maana yake kuizuia nafsi kutokana na mambo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu na kuizuia nafsi katika toa katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipengele cha tatu tumeona aina za subra. Aina za subra ni zipi? Ni kuwa na subra na uvumilivu kutokana na yale aliyoharamisha Allah na kuwa na subra katika yale ambayo aliyoamrisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mahujaji, unaposema kwenye ile maana, unaposema kwamba kusubiri juu ya maasi, kusubiri juu ya taa, lazima tuanze na aya kwenye mazungumzo yetu inayosema kwamba aya kwanza ya subra ndani ya Qur'ani inasemaje? Ambayo mwisho inamalizia wabashiri swabirina. Wabashiri swabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa? Hii aya inaanza hivi, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus wa thamarati wabashiri swabirina. Aya imeanza hivi kwamba wala nabluwannakum, baada audhu billahi minash shaitani rajim, tutakutieni mitihani, tutakutihanini duniani hapa. Hapa duniani tumekuja kufanyaje? Kutihaniwa, tunaangaliwa. Sawa? Na mtihani wenyewe tumepewa matamanio. Tungekuwa hatujapewa na matamanio, kungekuwa hakuna habari ya kufeli wala kufaulu, kwa sababu hatuna haja ya kitu chochote. Lakini tumepewa matamanio, tunafanya maamuzi ya hiki kitu kibaya na hiki kitu kizuri. Tumepewa matamanio. Kwa hiyo Allah anasema wala nabuluwannakum, wallahi tutakutieni mitihani, bishai'in, kwa jambo minal khawfi, linalotokana na hofu. Sisi tumefahamiana hivi, mtu akiwa na hofu analala mule ndani kwako, mle chumbani kwako, akiingia popo tunasema katumwa Huyu popo si bure, kwa sababu hata huo mwendo wake humu ndani anakwenda hivi, anakwenda, utajitengenezea hofu yote hiyo. Watu hawaji kama hofu ni adhabu. Kwani unafikiri yule anaanguka na chombo barabarani kafikia kamgonga mwenzake nini? Kilichofikia mpaka ikamfanya agonge aanguke kitu gani? Kafeli, kafikia mahala kahisi ndo hamna salama. Lakini wakati mwingine kama atakuwa Mungu kampa uvumilivu, kampa ujasiri, sisi tumefahamiana. Wale mabodaboda hupita mahala mpaka madereva wakasema vipi?
Akasema ona balaa kweli hawa, kapita pale yule naamini ukimwambia apite mara pili hapiti pale. Si tumefahamiana? Nini kilichomfanya? Akifeli tu akiingia hofu pale alipopenya mahala sipo, anafanya nini? Anagonga. Kwa hiyo anabidi anafanyaje? Anajiamini kwamba napita uhakika, tukatulia na akapita. Lakini akiingiwa na hofu tu anagonga. Hofu ni jambo kubwa, sio kitu cha masara. Hofu mnafikiri sio kitu cha kawaida. Watu wanaweza wakatiwa hofu wakashindwa vita. Wametiwa hofu tu wana wasiwasi, au sivyo? Kwani wale walioshinda vita Mtume swalla salama walishinda vita, wale makafiri waliwaona Waislamu wanapiga miswaki. Sijui mnakumbuka hiyo hadithi. Makafiri wameona kwa Waislamu wamejiandaa wanapiga, wote wameambiwa na Mtume salama wakate majiti wafanyeje? Sawa? Sasa wale kule makafiri walivyoona vile wakatafsiri nini? Kwamba wale wamepania kweli kweli, hapa inaonekana wakitushindwa kutupiga kwa upanga, akikukamata kwa meno pia anamaliza. Kwa hiyo lile tukio lile likawatia hofu, wanapigana wana wasiwasi kwa sababu ya tukio gani? La kupiga mswaki tu, kama Mungu alivyosema, tukawatia katika nyoyo zao ruuba, woga, hofu, wasiwasi, wakafafashalu, wakashindwa kwenye vita. Kwa hiyo mtu asije akaona mtu anaweza kaingia hofu. Nafikiri tunajua haya. Kuna mtu ndani hawezi kukaa peke yake, lazima aje akae na mtu. Ana hofu, hakuna chochote tu, ana wasiwasi, anawaza sijui kitakuja kitu kina miguu minne, sijui kina vitu gani, ili mradi atajitia mashaka, hawezi kulala, hofu tu. Hofu jamani inamfanya mtu unaweza ukamwona mtu anakonda kwa sababu ya nini? Hofu. Hofu tu katika moyo wake, ana mashaka juu ya jambo, basi anaharibika. Kwa hiyo walanabluwannakum bishai'in minal khawf, tutakutieni mtihani kwa kitu kinachotokana na nini? Hofu, wa nini? Waljui na nini? Njaa. Njaa nayo ni mtihani mkubwa. Katika moja katika mateso makubwa ni njaa. Kuwekwa na njaa ni jambo zito. Unaweza kufanya jambo lolote mtu akiwa na nini? Na njaa. Tutakutieni mitihani katika hofu, njaa na nini? Wanaqsi mina na
ونقص من الأموال.
wanaqsi min al-amwali wal anfus, kupungukiwa nafsi na nini? Na mali. Sawa, mtu anaweza akapotelewa na mali yake ukamwona kakonda mwezi mmoja tu. Sisi tunafahamiana. Yuko bwana mmoja alikuwa mnene sana, maumbile yake mashallah, Mungu kamjalia hivyo. Watu wamehangaika, wanatafuta mbinu zozote za kumfanya kwamba apungue, alau ile hali yake ikae sawa sawa. Basi wakashindwa. Akipewa chakula asubuhi, asubuhi na mchana na usiku anakula vyote. Wakaamua bora anyimwe chakula, awe anapewa chakula usiku tu, cha asubuhi hapewi wala cha mchana hapewi, anapewa usiku. Akipewa usiku anatafuta cha asubuhi na cha mchana na cha usiku, anachanganya pamoja, vyote anakula. Kwa hiyo amali yenu imekuwa zero, haina maamuzi nini kazi yoyote. Basi siku moja kuna watu wakapanga kwamba uende kwa daktari wakafanya jambo. Kwenda kwa daktari akamhadithia ile kesi, akamwambia mbona tatizo dogo. Yule daktari akaenda pale akamwandikia yule bwana, wewe una ukimwi. Huyu bwana akamwandikia kwamba una nini? Ana ugonjwa wa ukimwi. Basi akapewa yale majibu yake na kila kitu, ndio kweli vimesomeka hivyo, ana ukimwi. Haikufika wiki kapungua, kakonda, kawa mdogo, kawa katika hali ya kawaida. Kilichomkondesha nini? Hofu, wasiwasi, mawazo, kanywea. Hiyo hamu ya kula hana raha, hana chochote. Kwa tutakutieni mitihani kupungukiwa na mali, mali zinateketea, kuungua kwenye kuungua na moto, kuibiwa na kadhalika. Sisi tumefahamiana, mali, kupotelewa na watu, vyote tutakutieni mitihani. Lakini Mwenyezi Mungu mwisho anasema kwamba wabashiri, wapeni bishara njema, wamefanikiwa. Sawa, hapa unapata faida ya nini? Ya subra, kusubiri. Kwamba wabashiri sabirina, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wape bishara njema wenye kufanyaje? Wenye kusubiri. Kina nani? Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wanapofikwa nani? Tazama siyaki, mtungo na mfumo wa maneno ulivyokaa. Idha asabatuhum musibatun, ili neno lilivyokaa liko nakira. Mtihani wowote, kufiliwa, kuunguliwa, kupotelewa, kuuguliwa, sawa eh? Idha asabatuhum musiba, ndio limekaa hivyo hilo neno. Yaani kila kitu kinaingia hapa, ndio lilivyokaa hili neno. Wale ambao wanapofikwa na mtihani na msiba wowote, wape bishara njema. Halafu wakasemaje? Inna lillahi Wa inna. Ndio maelekezo ya aya, alladhina idha asabatu musiba qalu inna lillahi wa inna. Sie sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tunarejea. Hapa kuna kipengele cha imani. Kuna kipengele cha nini? Cha imani. Kipi? Kwamba linalokufika limeandikwa na Mwenyezi Mungu hili. Yaani moja kwa moja fikira zako na imani yako unarejesha, Allah kaniandikia linifike hili. Sisi tumefahamiana? Isiwe tena huyo anaumwa kidogo itakuwa yule jirani. Kwa maneno aliyosema jana, sijui kama mtoto wangu asalimika na husuda yake, na nimeambiwa ni husadi huyu, yaani katika hao mahusadi wa mtaa, nimeambiwa hivyo. Usipeleke huko, lipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa mtihani, atusaidie namna ya kuondosha, atutengenezee. Ndio idha asabatu musiba qal, wanasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wa sheria wanaita haya maneno ni kalimatul istirjai. Sawa? Istirjai ni neno la kujirejesha kwa Mungu na kumkabidhi Mungu matukio yote ambayo yamefanyaje, yamekutokezea, ili kwa sababu unapolirejesha jambo kwa Mungu, Mwenyezi Mungu yeye ndo anakuwa mwenye uwezo na fundi wa kuweza kulitengeneza na kuligeuza, kukutengenezea jambo lako lililofanyaje, lililoharibika. Maanake umeridhika na lile lilotokea. Si tumefahamiana vizuri jamani? Naisoma hii aya kwa sababu ndo msingi wa mazungumzo yetu. Unapofika na jambo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtihani wowote ukiletewa. Samahani, kuna bwana mmoja anaitwa Sena Amiri, wakati wa utawala Sena Umar ibn Khattab. Sena Amiri huyu bwana huyu naona kama alipelekwa kuwa liwali, kama ni mkuu wa mkoa nafikiri wa ilikuwa si kama ni Yemen, sina uhakika, lakini alikuwa ni kiongozi mkubwa wa taifa wa muhafadha, yani mkoa fulani. Alipopelekwa kule, yule bwana alikuwa na matatizo. Yule kiongozi alikuwa haonekani msikitini. Watu wakamuuliza maswali, akawatatulia shida zao, hapatikani yule bwana. Yuko zake wapi? Yuko nyumbani tu, anatoka mara moja moja. Watu wakaenda kushtaki kwa Sayyidina Umar, umetuletea kiongozi haonekani kwenye majukumu yake, hatumuoni. Wakashtaki, ikabidi aagiziwe huko aliko, aletwe kwa Sayyidina nani? Sayyidina Umar ibn Khattab. Alipoletwa akaulizwa, kwa nini wewe watu hawakupati msikitini, huko pamoja nao una kitu gani? Akatoa sababu, akasema, Amirul Mu'minina, mimi nina nguo moja tu, mimi nina nguo moja mpaka niifue na tena nasubiri ikauke, alafu ndo nitoke niende kwa watu. Hilo moja. Lakini la pili, mke wangu mie, ahli wangu mgonjwa, napika mwenyewe ndani, ye kiongozi kila kitu anafanya mwenyewe, kwa hiyo anamfanyia mke wake kila kitu, kwa mpaka akamilishe hizo kazi na kuwa tabu na kuonana na watu. Sena Omar ibn Khattab akamrejesha, akamwambia rudi. Halafu akatafuta mablagha ya fulusi, pesa huko Baitul Mali zikatolewa, mzigo wa pesa ukapelekwa kwake, akatumwa mtu akapeleka ili amtafute mtumishi na ajiwezeshe na kadhalika. Kufika ndani, ile mali ilipotuliwa ndani tu, yule bwana alianza kulia nyumba nzima. Yule Sena Amir analia, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna li jamani, nimefikwa na msiba, fa'inuni ala musibati, nisaidieni juu ya huu mtihani niloletewa. Mkewe anamuuliza, amata amirul mu'minina, amekufa Sena Umar bin Khattab, kiongozi wa Waislamu wote duniani? Yule bwana anamjibu, mautu amirul mu'minina aisaru min hadhihi musiba, kufa amirul mu'minina ni jambo dogo jepesi kuliko msiba niloletewa ndani mwangu mimi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyumba nzima anazunguka anasema maneno hayo yule bwana, nisaidieni juu ya msiba huu. Halafu mwisho akaulizwa, msiba gani huo uliokufika? Mwisho akasema, dukhiltu alayya dunia, dunia imeletwa ndani mwangu leo imo. Sisi tunafahamiana? Sisi hatuwezi kusema hivyo. Mtoto wa pesa, hey. Sio jirani, ndugu yako marufuku kujua yule ndugu yako wa damu, kwa sababu wakijua atanikopa na nini, nipata pesa. Yeye anasema dukhiltu alayya dunia, dunia imeingizwa ndani mwangu. Anasema inna lillahi. Walikuwa wacha Mungu. Kwa mtihani wowote unaomfika mtu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Mtume swalla salam alipoambiwa kwamba wabashiri swabirina alladhina idha asabatu musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maanake tumepewa njia ya maneno ya kusema tunapofika nini na mtihani. Ndugu mahujaji, tuko kwenye mada ya subra. Tumeshaiona subira ni nini, maana yake kilugha na kisheria na vigawanyo vya subra.
Tumo katika msafara wa hija, kuna mengi tunakumbana nayo mazito, tunahitaji kuwa wavumilivu. Siwezi kutaja vipengele vyote, lakini nitatoa mifano kwenye ibada ya hija. Tunahitaji tuwe wavumilivu. Na mwanza na kiongozi. Kiongozi ndo anahitaji kuwa steering wa subra. Sawa? Ingawa subira haina hivyo kwamba kuna mtu yule ndo konki kasomea subira. Yaani naweza nikazungumza mimi subira alafu kwa hakuna tatizo lolote. Si akalabu mtu kwanza, mtu ukimfundisha wakati mwingine kuna maadili ukifundishwa huhangaiki. Yaani ukiwa kwa juu mahala bora ulipopotea ukae hapo hapo ulipo. Usende popote, ukae tulia, subiri mtu anayepita unamjua, ufahamiane naye. Kuliko kuhangaika nashika njia hii, sijui ndo hotelini, sijui naenda wapi, wapi. Kama mahala utulie, upumzike. Maji yapo, unaomba maji kunywa, tulia. Tulia roho yako. Usihangaike sana. Yuko mama mmoja niliona ajabu sana. Mama wa ajabu huyo, alikuwa na wenzake katika sehemu ya wanawake msikitini Maka. Sisi tuko hotelini, wamejigrupu wenyewe wanaenda wenyewe. Sasa wakatokezea, wakatoka wanawake wenzake wote, wakatoka wakaingia msalani choo namba 4. Kiko karibu na sehemu ya wanawake. Huko katika Buruji Saa Malik Abdulaziz. Wakatoka kile. Wale walipotaka kurudi ndani, wamerudi muda ambao hawaruhusi kuingia ndani, yani muda wa sala ushafika, wale watu wa milangoni wale block, hakuna kuingia. Aloko ndani yuko ndani, lakini kutoka anaruhusika. Lakini ukitoka nje urudi ndani, urudi utasali nje, ndio utaratibu. Ikiingia sala tu, muda wa sala kunakuwa kuna limiti maalumu mle ndani, hawawezi kuwa wanaingiza watu, waliokuwemo ndo wako hao hao mpaka imalizike sala kwa muda dakika 10, 15, wakati mwingine mpaka 20. Wanatoa watu tu, hawaingizi watu. Baadaye ndo wanaruhusu watu wote kuingia kwa pamoja, walioingia wanatoka kama sisi tunafahamu hii nidhamu ya usalama ndani ya. Sasa wale walipotoka nje wako vyooni wakabakia huko huko. Wametoka wakabakia huko huko wakasali nje. Halafu akili zao zilivyowatuma, walipomaliza kusali wakaona pengine na yule atakuwa kashatoka. Kwa hiyo wale kina mama wakaenda zao wapi? Wakaenda zao hotelini. Yule mama mcha Mungu bwana, yeye ndo kabakia na viatu vyao viko kule, vihandbag vyao viko kule, peke yake kabakia ndani. Wale wakaja kule, hatumuoni, sijui ilikuwa hivi, tulimwacha wapi na nini. Nikatolewa mie, nikamchukua mwenzangu mmoja, nikamwambia twenzetu. Nikamwambia mlipoachana wapi? Tulipoachana ni mlango fulani, eneo fulani. Basi tukatoka tukaenda. Nikamwambia la kwanza twende tukamtafute kwanza katika sehemu ya tukio. Ndio tukatoka. Wakati tunatoka tunataka kuingia ndani, yule mama kule kule kwenye ule mlango tunaoingilia sisi ndio tunamuona anatoka, tukamstopisha. Tukamuuliza, unaenda wapi? Akasema nilikuwa naenda msalani, ilikuwa kama saa 4 usiku 5. Unaenda msalani kutia udhu. Ilikuwaje? Ndo akatuhadisia. Wenzangu walitoka nikabakia pale, sikuwaona tena, hawajarudi. Wewe ulikuwa unafanyaje? Nilikuwa naenda zangu msalani, naenda kutia udhu, alafu nakuja kusali sala za usiku. Hana haraka. Fikiria mama gani huyo? Anaenda zake msalani tia udhu, atawasubiri mpaka asubuhi, yuko pale pale. Anasema haondoki pale. Anaenda zake kutia udhu, akimaliza kutia udhu anakuja kusali. Ndio kilichomtoa ndani. Anaenda kutia udhu, anarudi, anakuja kusali sala za usiku. Tukasema alhamdulillah. Tulikuwa tukimpigia mifano sana yule mama, hodari mno. Yaani hilo tukio nalihadisia ndivyo sivyo tu, lakini hilo tukio kubwa sana lililotokezea, kiasi ambacho alikuwa akiwaliza watu hivyo alivyofanya. Sasa tukamstopisha, tukamwomba, kwani unaweza kuchukua kabisa vitu vyako kule ukatoka navyo nje, halafu ndo tukakuruhusu kaenda msalani, sisi tukabakia na hivi vitu. Ukitoka msalani tunakwenda zetu moja kwa moja. Akasema anaweza. Kwa hiyo akaenda akachukua vile vitu vyote aliyobakia navyo akatukabidhi sisi, yeye akaingia msalani, alipomaliza akatoka, tukamchukua tukarudi naye. Tunaenda hotelini, watu washalala, hawana habari. 5 6 huko tena tunarudi hotelini. Kwa hiyo subira inatakiwa. Yaani hilo wenyewe niloitaja inafanya kwamba mtu awe na tekniki gani inapotokezea, kwa mfano kapotea. Umeshafahamu. Kwanza mtu ana vitambulisho vyote. Una vitambulisho vyote. Huwezi kupotea kwamba ukapotea, a. Vitambulisho vyako vyote unavyo. Sawa? Kuna nambari ya simu utakuwa nayo ya katibu.
Ikipigwa simu hiyo na askari anapokea katibu, ikipigwa na kiongozi gani anampokea katibu, ataambiwa kuna hujaji wenu yuko mlango fulani. Kwa hiyo katibu anafunga safari kule, anakuja kuchukua hapo ulipo. Hauna haja kuwa na mughma, tafuta mahala palipokuwa salama pale ukae utulie kwanza, pumzika roho yako, sababu wengine hujitia pressure, akaanza safari akatafuta, akaingia Harwala, kashika jia la Harwala, unaenda wapi huko milimani? Mwingine ataingia Misfala, Khalil Ibrahim, atatembea anatafuta hoteli. Kwa sababu mahoteli yote kwanza, maduka yote yanafanana, majia yote yanafanana. Utasumbuka. Kama mahala utulie, watakuja kuchukua watu. Kwa hiyo ndugu mahujaji, nimejaribu kugusagusa kwenye matukio ya ibada yetu ya hija, lakini unatakiwa kujua kwamba swala la subra ni muhimu sana katika ibada zako. Lazima uwe na subira, mvumilivu kwenye kumwasi Mungu, kumtukana mwenzako na kugombana naye, kuamiliana na mwenzako vibaya. Lazima uwe na nini? Uwe na subira. Lakini lazima uwe na subira katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zako zinahitaji nini? Zinahitaji uvumilivu. Kuna wengine wanakuwa wanatushinda. Daktari kamwambia usende Jamarati. Sasa nisiende Jamarati, nitaenda hivyo hivyo, naweza mie. Anafanya ukaidi. Daktari ni katika viongozi. Ameshaona udhaifu wako, hali yako ya maradhi, ukienda Jamarati ukirudi unaweza ukasababisha hata jambo jingine. Badala ya kufanya ibada nyingine itakushinda. Bora hili uliache wakakurembelea mawe, madamu inajuzu. Inafaa watu kwenda kutupia mawe. Waache watu kutupia mawe. Hakubali mtu. Nitakwenda na mimi. Sasa tamaki unaenda kule hakuna gari kurudi na wewe kukurejesha. Yaani itakuwa ni shida na tabu mpaka watu wakufikisha nyumbani katika mahema ni shida. Kwa hiyo kufuata miongozo ya daktari ni vizuri. Inapendeza sana. Sasa mimi nafikiri nisisome yote nilokuwa nimeandaa, lakini iwe kama nimefikisha kitu fulani katika kuifahamu subra katika ibada ya hija. Ibada ya hija yote kwa ujumla, kuanzia ibada na yale ambayo tumekatazwa kuyafanya na maingiliano ya watu, yale maingiliano yetu, tunahitaji kuwa na subira ya kutosha. Ukiwa na subira umefanikiwa kwenye ibada zako. Usiwe ni mtu mwepesi wa kutoa maneno mabaya na nini, uwe ni mtu mwenye kutoa maneno mazuri na maelekezo. Namalizia, siku moja, ilikuwa mwaka huu, naona ilikuwa mwaka huu, nilikuwa nafunga mabegi, sababu tuna tabia mahujaji wetu vile tunavyowapenda, tunawadekesha kila kitu tunawafanyia sisi. Lile begi vitu vyake tunaambia panga vitu vyako kwenye begi, tunalipima sisi, punguza, ongeza, tunamfanyia sisi kila kitu. Mpaka kulirapu lile begi tunafanyia sisi kila kitu. Begi lake sasa mpaka kulibeba tunashusha chini, tunapeleka kwenye magari. Hujaji wetu yuko yani yeye ni boss. Kastarehe kabisa, kila kitu tunafanya sisi. Sasa nilipima mabegi mengi sana kiasi ambacho ilikuwa tabu pia. Nilipima mabegi mengi, nikafunga mabegi mengi mno kiasi ambacho hata yule hujaji akiona yeye mwenyewe anajua nafanya kitu gani bila kuambiwa. Kuna bibi mmoja nimefungia begi lake, kulipima natakiwa lile begi la kilo 20, lile begi lake nalipima la kilo 25. Kupima mabegi kina mahujaji ni tabu, kwa sababu kama nyie mko watu 10, kila mtu ana pieces mbili, mabegi mangapi? Mabegi 20. Kila begi moja lina kilo 20. Ushanifahamu? Mabegi 20 kuyapima, silipimi mara moja. Nalipima mara ya kwanza, nakwambia zimezidi kilo hizi 2 au 3, kazitoe, unakwenda kuzitoa. Ukirudi nalipima tena, si ndio? Nalinyanyua mie mie hilo begi. Sasa fikiria mabegi 20 nafanyaje mpaka namaliza yote, kila watu na shughuli zao zote zinakuwa zimekamilika na mabegi yao yako sasa, tunakwenda airport kila mtu yuko sasa hana tatizo lolote. Sasa yule mama anapima begi lake, anamwambia kilo, nafikiri kama ni kilo 5 kama zilikuwa zimezidi. Nikamwambia bibi, utatoa kilo 5. Nilikuwa ni mtu mzima kama mama yetu, tunamfanyia maskhara. Alafu yeye alikuwa kiongozi. Yaani mimi ni kiongozi na yeye ni kiongozi. Kwa hiyo mazungumzo yetu kama wakati mwingine utani na nini. Nikamwambia haya uliozidisha humu utayatoa kilo 5. Akasema sitoi. Sasa mimi sijajua kama yuko serious. Sitoi.
Wanasema sio alikuwa anaongea na nani chumbani mwenyewe, shika na wanawe na nini, kakasirika. Sasa alipokuja pale mimi na kazi ile ndio naambia utatoa kitu, kumbe yeye ana mambo mengine. Si tumefahamiana. Kaja kwangu mimi sina habari, najua tunazungumza kawaida tu. Utatoa. Nikamwambia utatoa kila, manake mie ninajua kuna mtu nampimia kilo zake ziko 15 tu. Nachukua mzigo wako wa kilo 5 na ufunga vizuri na uandika na jina, vitu muhimu, navitia kwenye begi ile pale na kufahamisha tu, na natia nakupa na nambari za simu. Mzigo wako kwenye begi la mtu fulani kilo 5. Na yule na mwenzako pia namwambia. Basi kesi imeisha. Yaani haya tunayasolve sisi. Na wenye mizigo yao huja pembeni wakatuambia nina kilo zangu 10, nina kilo ngapi? Namfanyia maarifa. Kuna mtu hana mizigo mingi. Kilo zake pengine 10, na nitengenezea vizuri basi anamchukulia mzigo mwenzake. Basi nikamwambia hivyo. Alikasirika. Nikamwambia utatoa humu kwa sababu haiwezekani hati airport kupima mzigo na kilo 25. Kwa sababu sote tunamakisiwa kwamba kila mtu anapima mwenyewe. Kila passport inapimwa na mabegi yake. Tukipima pamoja hiyo kesi inawezekana ikasolvika. Hizo kilo 5 zinaingia kwenye mapungufu mapungufu mpaka zinakaa sawa. Nikamwambia utatoa, akanambia sitoi. Mimi nikarejea tena nikamwambia utatoa kwa sababu lazima sisi tunapima maana yake. Ilimtoka maneno akamwambia shika adabu zako ukome. Maneno kama haya. Sasa mahujaji walikuwepo pale wengi. Ikawasikitisha, watu waliinama chini. Yaani alosema vile ni nani? Kiongozi. Anamwambia kiongozi shika adabu zako ukome. Yuko serious sasa. Mie sikumia sana lakini ilinijia kitu kwenye nafsi vile kama nikaathirika kidogo na maneno yale. Nikawa nafikiri begi nakufungia wewe hivyo wala hunilipi mie. Mie nakusaidia nafunga ili begi lako likae sawa tusafiri. Unaambia hivyo. Ikanijia ndani ya nafsi yangu na tafsiri kama hivyo. Baadaye akanijia kama machozi yananitoka vile. Nikawa jifuta machozi lakini nikapotezea vile. Nikawa nafunga mabegi kama kawaida. Sikumwambia kitu mimi. Ilimuumiza ile. Alikuwa akiingia chumbani kwake akitoka mara ananiletea yale matofi yale, pipi zile. Umefanya kazi kubwa. Mara kaja na mbesu. Yaani kule ndani kwake hatulii. Nikajua kwamba kaathirika vile alivyoniambia. Mara kaja na biskuti, kunywa na maji ya Zamzam zake kaziweka ndani aniletea mie. Kunywa na maji ya Zamzam haya, fanya hivi. Basi toka siku ile sikusahau tukio lile. Lakini nasema yule mama yetu anatufanyia mambo mengi binadamu. Lakini litia alama katika tukio ambalo katika matukio makubwa hivi ndani ya nafsi. Lakini kiuhalisia ni kitu cha kawaida, ni kitu kidogo tu, sio kitu kikubwa. Sasa inatokezea vitu kama hivyo wakati mwingine katika safari, na maana tunahitaji tu.
We hakukufata hata pembeni akakuomba samahani?
Mpaka leo mimi sijazungumza naye lolote kuhusu hili. Ilikuwa mwaka huu hilo tukio. Hilo tukio limetokea mwaka huu huu, tena ndani ya hoteli.
Lazima sasa.
Haikumjia kwamba labda aje, lakini nikamfuata mwenyekiti nikamwambia kuna moja mbili tatu, kuna bibi fulani kafanya hivi hivi hivi, jambo fulani nafikiri si zuri, kitu kama hicho basi. Lakini mimi baada ya pale ikawa nakumbuka tu, lakini sina kitu chochote ndani ya nafsi. Hasa nichukulia kwamba yule ni mama yetu, anafanya mengi. Ni mambo ya kawaida. Binadamu anaweza akatokezea wakati mwingine akafanya kitu ambacho yeye mwenyewe hakutarajia kwamba afanye. Kaona kitu cha kawaida tu. Lakini mahujaji walichokisema ndio nilichotaka kusema pale pale. Jamani, ndo subra hii. Wanatuambia sisi viongozi. Hii ndo subra hii jamani. Jamani, nyie ndo mnatufundisha subra, msalieni Mtume. Tuko kwenye mamari zile za hoteli zile korido zile. Sasa jamani, hii ndo subra hii. Mahujaji wenyewe. Sisi tulofanyana kitu kile tuko kimya, wanahukumu mahujaji wenyewe sasa. Jamani, ndo subra hii. Tena ya kesha pale yakamalizika basi. Mambo yakamalizika.
Vibaya.
Sasa nafikiri tujitahidini, tujijenge. Ibada ya hija inahitaji uvumilivu na subira. Naomba niishie hapa, ukiwa kuna mengine ya kusema nimwachie ukumbi katibu ili atuendeshee. Nafikiri zimebakisha dakika chache mno ili tuweze kumalizia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.